Nitahakikisha kwamba nimejenga uhusiano mzuri kati yenu nyinyi hapa Wete na hospitali nyingine kule bara. Mtasafiri baadhi yenu tukipata ruhusa za kitaratibu, mje kule angalau wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mbadilishane uzoefu. Basi inaweza ikatuletea kitu ambacho kitasaidia jamii zetu. Ile changamoto ya watoto njiti, DMO ataamua na daktari dhamana msaidizi wataamua wao. Nina maana gani kusema hivyo? Tayari tumepata milioni 50 kutoka Doris Foundation kwa ajili ya facility za watoto njiti.
Tarehe 12 mpaka 16 mwezi wa 9 tulikuwa na kambi ambayo pia ilifadhiliwa na Mheshimiwa Mbunge, ambayo hiyo ilikuwa maalum kwa upasuaji wa njia ya mikojo. 35 samahani, walifanywa upasuaji wa njia za mikojo ambao ulikwenda vizuri na wamepona vizuri na tayari wameruhusiwa, wako majumbani na wanaendelea vizuri. Mafanikio ya kambi, mwitikio wa wagonjwa ulikuwa mkubwa japokuwa siku zilikuwa chache, lakini kambi iliweza kuibua wagonjwa wengi wa magonjwa ya njia ya mikojo ambao wanahitaji upasuaji, ambao ndio hao waliofanyiwa hii kambi iliyopita. Kambi imeibua ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi na kuchukua sample kwa ajili ya uchunguzi wa ziada, pia kuanzisha matibabu ya awali. Wafanyakazi wa Wete Hospitali wamepata kujifunza kutoka kwa madaktari bingwa kutoka Ilala Afya Center. Kambi iliweza kutoa dawa ambazo hospitalini kwetu hazipatikani. Lakini pia kambi iliweza kutoa miwani za macho bila gharama zozote.
Kuungana na sisi ndugu zako katika hospitali ya Wete kuja kusikiliza changamoto ambazo tunakabiliana nazo, ambapo wewe ni mdau katika ushiriki wa kutatua changamoto hizi, ambapo mara kwa mara toka imekuwa ni siri katika kutatua hizi changamoto mpaka sasa imekuwa dhahiri.